Katika video hii nitakwenda kufundisha baadhi ya tools muhimu ambazo zinatumika ndani ya software ya Adobe Photoshop na zitakusaidia wewe katika masuala yako ya editing. Lakini kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kusudi kuweza kuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa au notification pindi ninapo upload video mpya katika chaneli yangu. Utafungua software yako ya Adobe Photoshop na itafunguka kama hivi. Ukifungua Photoshop na ikishafungua kama hivi, kuna features ambazo zinaonekana humu ndani yake. Hapa juu kuna vitu baadhi ambavyo vinaonekana kama file, edit, image, layer, window, plugins, view, 3D, filter, select. Hivi vyote kwa ujumla tunaviita ni menu bar. Yaani hapa pote hapa, hapa pote hapa, kuanzia hapa mpaka hapa pote panaitwa ni menu bar. Lakini pia sehemu ya pili ni hii sehemu ya tools ambayo tunaita ni toolbar. Lakini huku upande wa kulia huku ni sehemu ya option bar. Option bar kuna vitu vingi sana. Kuna colors, swatches, libraries, properties na vingine vingi, layers na vitu kama hivyo. Lakini pia sehemu ya nne ni hii hapa, inaitwa scrolling bar. Scrolling bar ni kama hivi unavyoona. Ukibonyeza kwenye mouse yako na ukiwa unachezesha hapa, karatasi inapanda na kushuka. Lakini pia hapa chini ina slide kwenda pembeni, kushoto na kulia kama hivi. Au ukibonyeza control na kuona scroll kwenye mouse yako kama hivi, basi unaweza kuona kwamba karatasi inafanya nini? Ina move. Lakini leo katika sehemu ya kwanza ya mafunzo ya Adobe Photoshop nitakwenda kuelekeza namna ya kuweza kutumia tools za Adobe Photoshop katika kufanya editing zako mbalimbali. Leo nitakufundisha baadhi tu ya tools ikiwa ni sehemu ya kwanza katika mafunzo haya ya Adobe Photoshop. Tool ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni hii inaitwa Move Tool. Hii Move Tool kazi yake ni kuhamisha kitu kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano nikachora hivi hii shape hapa na kuonyesha matumizi au kazi ya Move Tool kwenye Adobe Photoshop. Kwa ukishachora kama hivi au ukiwa na kitu ambacho unataka kukihamisha unabeba kama hivi. Kwa unakuwa unakisogeza kama hivi kina move. Kwa hiyo ndo kazi ya Move Tool kwenye Adobe Photoshop. Ndo kazi yake. Yaani kumove hata kama ni maandishi umeandika, kwa mfano labda hivi umeandika kama hivyo, kwa ukitaka ya move unayabeba kama hivi. Kwa yanakuwa yana move kama hivi. Yep. Kwa hiyo ndo Move Tool. Tunahamia kwenye tool inayofuata hapa, inaitwa Rectangle Marquee Tool. Rectangle Marquee Tool inafanya kazi ya kuselect au kufanya selection. Kwa mfano nikafungua picha fulani hapa, kwa mfano tuseme picha kama hii. Hii ni rectangle, kwa hiyo inachora mfumo wa mstatili. Kwa hiyo nikichora kama hivi na nikarudi hapo kwenye Move Tool nikabeba hivi, unaona imeselect na imekata, yani imeselect na imekata. Kwa hiyo ndo kazi ya Rectangle Marquee Tool, ina select kwa mfumo wa rectangle. Lakini pia hapo hapo kwenye rectangle kuna elliptical marquee tool. Elliptical marquee tool yenyewe ina select kwa mfumo wa duara kama hivi. Nikichora kama hivi, kwa hapo imeshanikatia, imeselect kama hivi kwa mfumo wa duara. Hiyo kazi yake. Lakini pia kuna hizi single row mark, single column, yenyewe ndo hivyo. Hii inachora hivi, lakini hii yenyewe inachora hivi. Yep. Lakini za kujua sana ni rectangle mark na hii elliptical mark. Yep, kama hivyo. Tool nyingine ni lasso tool. Lasso tool pia yenyewe inafanya kazi ya selection. Lakini hii selection yake inakuwa ni unachora manual au kwa kutumia freehand kama hivi. Ukiona umeshika kwenye mouse, ukiwa unachora kama hivi, kwa hiyo inaonekana inachora. Ukishaunganisha hapa inafanya selection. Na yenyewe pia unaweza ukaona imefanya selection. Hiyo ndo kazi ya lasso tool. Yep. Lakini pia kingine ni Ni polygonal lasso tool. Polygonal lasso tool yenyewe inachora kama hivi kwa mistari iliyonyooka, na ukiselect ukija kuhamisha, unaona yenyewe imekata. Yenyewe inatumia mstari mnyoofu, au labda kama unachora mstari kwenye flat surface kama hivi labda, unaona inanyosha kama hivi, inanyosha kama hivi, labda assume inapita kama huko. Kwenye inatumia mistari iliyonyooka na inakuwa imekata kama hivi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya polygon tool. Na tool ya tatu kwenye selection inaitwa magnetic lasso tool. Hii magnetic lasso tool yenyewe inafanya kazi kama sumaku, yani unapokuwa una select kwa mfano eneo kama hili, labda nikaweka point hapa, yenyewe hii inafuatisha eneo ambalo lina rangi sawa, unavyoona hivi. Hapa sibonyezi chochote, ila tu nachezesha mouse, lakini yenyewe inafanya kuselect kama hivi eneo ambalo zinafanana. Huku kwenye rangi ya weusi inapaacha, inachukua kwenye object tu au subject tu. Hii inaitwa magnetic lasso tool, yenyewe ni selection tool kama hivi. Lakini pia hii inakurahisisha katika kufanya selection ya tools ambazo unataka kufanya selection. Kwa hiyo utachora vizuri kama hivi, itaonyesha kama hivi, kama hivi, unafuatisha vizuri kabisa. Yo. Kukuja hapo na connect. Ukisha connect kama hivi, inakuwa tayari imeshafanya nini? Imeselect perfect kabisa. Kwa pia hii ni selection tool moja wapo ambayo iko vizuri sana. So hizo ni tool ambazo natumia kwenye selection. Lakini pia kuna tool nyingine inatumia kwenye selection inaitwa quick selection tool. Hizi ni tools za muhimu ambazo nakufundisha. Quick selection tool. Hii quick selection tool pia na yenyewe inafanya kazi nzuri sana. Kwa mfano nikibonyeza hivi, imeselect eneo hili. Nikiendeleza kubonyeza kama hivi na click, inazidi kuselect eneo kubwa zaidi na kwa wepesi zaidi. Kwa hii inafanya kazi kwa uharaka na kwa wepesi zaidi kama hivi. Kama hivi. Kwa hapo na yenyewe tayari inakuwa imefanya nini? Imeselect. Yes, perfect. Kwa hizo ni tools za selection ambazo ziko vizuri. Yep. Lakini pia tool ambayo nyingine nitakufundisha hapa ni hii inaitwa crop tool. Inaitwa crop tool. Crop tool inafanya kazi gani? Crop tool inafanya kazi ya kukata kama ilivyoandikwa hapo crop. Na umeona kama nilivyo click hapa imekuja hii mistari. Kwa hiyo unaweza ukascale kama hivi, labda unataka ukate eneo fulani kama hivi hapa, kama hivi. Kwa ukibonyeza enter kwenye keyboard yako itaonekana kama hivi. Kwa hapo tayari inakuwa imeshafanya nini? Imekata. Hiyo ndo kazi ya crop tool. Yep. Hiyo ndo kazi ya nini? Ya crop tool. Ya, na imani hizo ni tools ambazo nimezielezea kwa somo la kwanza au episode ya kwanza hapa, na nitaendeleza na tools zingine katika somo linalokuja. Na imani video hii imekusaidia. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe usudi uweze kuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ninapo upload video mpya katika channel yangu. Lakini pia usisahau kulike na kucomment.